Wakati tunaongea kuna mtu naletewa jina lake anaitwa Grace, na huyu mtu yuko karibu yako. Mungu ananiambia usifanye naye biashara,
Oh,
usifanye naye habari za mambo ya kifedha fedha, because naona ndani yake huyu mtu it's like hana neema ya kushika fedha, mikono yake haijabarikiwa na hivyo vitu.
amina. Alafu aliniingiza roho, unajua. Kwa mimi mwenyewe tu yes, nikasema sasa kwa sababu mimi nikimpa mtu kitu aniuzie lazima auze.
Alikuingiza roho. Okay.
Anamaliza, wakishashika tu pesa wanakuwa wanafanyia mambo yao, alafu mi naishia tu.
Eh,
Kwa hiyo mi alinichefua sana, kwa nikakata naye hivyo yes.
ah,
Alienda akinikwepa akitukwepa akitukwepa, ndo hivyo yani.
so endelea kumpenda kama rafiki, but usimshirikishe hizo issue zake. Umewahi kuanza kufanya biashara za nguo?
Sema sema ndo hicho, ndo hiyo huyo Grace nilivyompa, na wakati fulani tulikuwa tunafanya hivyo hivyo, tukaa tunampatia dada yetu mmoja hivi, lakini ndo hivyo yani, tunawapa wanauza, alafu kwenye swala la pesa wanakuwa wanasumbua yani.
Eh, okay. Sasa
Ndiyo.
usiache hiyo biashara ya nguo pamoja na changamoto unazoziona.
Oh,
Kuna kitu it's like Mungu amepanga jambo fulani mbele yako. Naona miaka 3 baadaye ninaona duka kubwa la nguo, ukiuza duka la nguo,
ndiyo. Wow. Wow, amina.
na kuna neema fulani Mungu amekupatia kwa habari ya hivyo vitu. It's like naona unapenda mambo ya mitindo, mavazi na vitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu ya hivyo ni kama ndani yako kuna kitu, kuna kipawa fulani cha kupenda masuala ya hivyo vitu, nguo.
Oh,
Lakini ukipata neema vizuri unachanganya na viatu pia, kwa sababu viatu hasa vya kike kike, unaona ukiwa unauza vitu hivyo vitakuja kukufaidisha sana.
ndiyo. Amina, amina.
Mungu akusaidie sana. Upo, una mume
Yes.
na una mtoto au mtoto mmoja
Yes, na mtoto. Ndiyo.
wa kiume?
Ndiyo.
Okay, anaitwa nani?
Anaitwa Katabazi.
Katabazi. Nini? What is the meaning of Katabazi?
I don't know.
Aliyempa jina hilo nani?
Babake.
Katabazi.
Yes.
Mwanaume ulionaye amewahi kushika na ishi kusafirisha vitu sasa kama sijui ni udereva sijui ni nini aliwahi kufanya wakati fulani akaacha.
Yes. Mm. Yeah.
Kwa sasa anafanya nini?
Yeah, makompyuta IT.
Okay.
Yes.
2021 alikuwa wapi mume wako?
Alikuwepo hapa.
Mlikuwa mnaishi pamoja?
Yes.
2021 alipata nini kwa habari ya habari njema? Nikisema habari njema sio habari mbaya.
Alikuwa harusi.
Ilikuwa harusi, mlifunga ndoa.
Yes. Yes.
Okay. Mungu ananiambia niwaombee kwa habari ya wewe na mwenzako.
Amin.
Kuna because I see, naona hiyo 2021 kuna jambo kubwa ambalo lilifanyika zuri, lilikuwa zuri, but katikati ya lile jambo zuri kuna watu, kuna kitu fulani kilipandwa kibaya katikati ya lile jambo.
Ndiyo.
It's like ni kama kuna jambo ambalo lipo 2021 mpaka saa hizi ni miaka mingapi?
Itakuwa 21, 22, 23, 24, 25. Miaka 5.
Miaka 5.
Yes.
Mungu amsaidie sana mume wako.
Amina.
Mungu amsaidie sana hasa katika, awasaidie katika ndoa yenu. Na kuna mtu namuona, Mungu amsaidie mume wako kwa sababu siku ya ndoa yenu kuna kitu kilifanyika.
Amina. Mm.
Ninamuona mtu wa kike, kuna kitu aliwekeza, it's like mje kufarakana na kuachana.
Oh.
Mje kufarakana na kuachana, na huyu mtu si mtu mzuri.
Mm.
Ehe, so Mungu ananiambia nikwambie siku lilipozaliwa jambo jema kwa habari ya huo mwaka 2021 kuna kitu kilipandwa pale kibaya na kimenyamaza kwa siku nyingi.
Endelea kumwombea, Mungu ameweka neema kubwa ndani yake. But sijui kwa nini naona namba 4 kwa habari yake.
Amen. Nne nne, oho, yeye samani kwanza ni hesabu ule wa kwanza, yeye ni wanne.
Sijui kwa Yeye ni wanne kwao.
Yes.
So wakati naongea hivi naona namba 4 kwa habari ya mume wako. Mungu ananiambia mtu wa 4 ni Mungu ambaye Mungu amepanga kumuinua sana na atakuja kuwa mtu ambaye atasaidia sana ndugu zake.
Amina, amina,
Asiache kitu anachokifanya. Mungu ananiambia aendelee kukumbuka watu wenye uhitaji na kusaidia watu.
amina.
Na kuna kitu kikubwa Mungu ameweka ndani yake, na mbeleni Mungu ataenda kumfanikisha isivyo kawaida. Kwa hiyo asiache kumtumainia Mungu, asiache kumwamini Mungu.
Wow, wow, wow.
Mungu yuko pamoja naye.
Amen,